Mwanadamu umeumbwa kwamba wewe ni mtu juu ya neema zote alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu uachwe tu uishi tu kama anavyoishi mbuzi au ng'ombe, yani uishi tu hivyo hivyo utakavyojipangia. Hapana. Swali linafuata, alam yaku nutfatan min maniyi yumna, je, huyu hakuwa ni tone tu katika manii akajengeka kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjenga mpaka akafikia kutoka duniani? Umeingia katika fuko la uzazi la mama yako kupitia njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipanga. Mwanadamu anatoka kwenye kimbegu kidogo sana ambacho kinaenda kulirutubisha yai la mama anayezaa. Katika ule msukumo mmoja wa manii zinakuwepo zile mbegu hai kwa mamilioni. Sasa hebu angalia kudra ya Mwenyezi Mungu juu ya kwamba vile vitu mpaka kwa darubini ndio nakiona, lakini Mwenyezi Mungu anajua ni kipi ambacho kitaenda pale na kipi kitafia njiani, kipi kitafika mpaka kwenye yai na kulirutubisha na kitakuwa ni cha kiume au ni cha kike. Sasa huyo aliyefanya hiyo kazi ndio anakuuliza baada ya wewe kutoka kwamba je, wewe unafikiri kwamba utaachwa tu hivi hivi tu ujiamulie mambo yako? Hebu angalia ulikotoka, ulikuwa wapi? Haya, yai limerutubishwa, wakati linaenda linakuwa mpaka kufikia bonge la damu, hatua zote zile, mpaka kinafikia kwamba sasa ni kiumbe, mpaka kinapuliziwa uhai. Kinapokuwa kitu kiko hai, lazima kile, lazima kile. Sasa Mwenyezi Mungu anakikadiria chakula chako, uko ndani ya tumbo la mama yako, hakuna anayejua, hakuna anayejua, ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unashiba, umewekwa katika mazingira ambayo uko chini ya uangalizi. Tena Mwenyezi Mungu kakuweka uangalizi wako ni maalum.